Mimi naitwa Dr. Dalaly Peter Kafumu, mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Leo niliwaita waandishi wa habari kusema kwamba kutokana na majukumu yangu ya kwenye jimbo, kazi niliyopata ya kuhudumia taifa hili kama mwenyekiti wa kamati limenifanya nisiwe na nafasi ya kutosha ya kwenda kuhudhuria vikao vya madiwani, baraza la madiwani, lakini vikao vya kamati za fedha, lakini pia kuwa na wananchi kwa muda mrefu, kwa sababu kazi ya wenyekiti ni kazi ambayo inachukua nafasi kubwa sana, chukua nafasi kubwa na imenichukulia muda mrefu kiasi kwamba naona nikiendelea hivi naweza nikakosa nafasi ya kuwahudumia wananchi na wao wananitegemea sana. Kwa leo nilikuja kusema kwamba nitaachia nafasi hii, nitaenda kwa spika kuleta barua yangu kujiuzuru nafasi hiyo ili niweze kupata nafasi nzuri zaidi ya kuwa karibu na wananchi wangu. Lakini nimesema nimewashukuru sana wananchi pamoja na serikali ambao tumeshirikiana katika kuipeleka nchi hii kwenye nchi ya viwanda. Najua kazi yangu ilikuwa kubwa, ni kati ya kamati ambazo zilikuwa zimepewa kadi kubwa sana. Mpango wa miaka 5 wa maendeleo wote umesimama kwenye kuipeleka nchi kwenye nchi ya viwanda. Kwa hiyo kamati yangu ilikuwa ni kamati yenye kazi kubwa na nimefanya kazi usiku na mchana, na mara nyingine hata wakati mwingine serikali tulisigana, wakati mwingine ikafikiri labda tunaipiga, lakini mara nyingi tulikuwa tunasema tu zile changamoto zilizopo ili serikali iweze kurekebisha. Na kwa jinsi hiyo sasa nimeshukuru bunge, nimeshukuru wananchi, nimeshukuru serikali kwa kushirikiana na sisi katika kufanya kazi hii kwa mwaka mmoja na nusu ambao tumeweza kuihudumia hii kamati.
Jina langu ni Vicky Kamata Likwelele, nafikiri unafahamu. Leo tumewaita waandishi wa habari kwa ajili ya kuwaeleza azma yetu ya kuachia hizi nafasi za uwenyekiti na makamu. Mimi ni makamu mwenyekiti wa kamati ya viwanda, biashara na mazingira. Yaani kwa ridhaa yangu mwenyewe kabisa, bila kusukumwa na mtu yoyote, nimeamua kuachia hii nafasi ili niweze kupata muda zaidi wa kutosha kufanya shughuli za wanawake walionichagua wa mkoa wa Geita, lakini pia kuendelea kuangalia na familia yangu kidogo, lakini pia kufanya kazi nyingine ambazo zipo ndani ya jamii ambayo ni moja kwa moja zinawahusu wanawake na zinalihusu taifa hili. Kwa hiyo sababu kubwa ni kwamba nahitaji kupata muda zaidi wa kutosha kufanya shughuli za wanawake ambao wamenichagua. Na kwa kuwa tunaelekea kwenye Tanzania ya viwanda, changamoto ni nyingi sana. Sisi kama wabunge ambao kazi yetu ni kuisimamia na kuishauri serikali kwa kipindi cha mwaka mmoja na nusu ambao tumekuwa katika uongozi kwenye kamati hii, tumefanya mengi na tunaishukuru serikali kwa ushirikiano ambao imetupatia.